Dalili kwamba watu hutumia dini kimakosa katika swali hili ni kwamba mwanamume akitaka kutolea istidlali ya kwamba yeye aruhusiwa kuoa wake zaidi ya mmoja, atakusomea aya inayosema fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba. Atakoma hapo, ataweka kikomo hapo, ambapo ile aya haikomei hapo. Yani oweni wale mnaowapenda katika wanawake wawili, watatu mpaka wanne. Sasa ile aya mbee kuna sharti, kuna condition, fa in lam taadilu fawahida, yani kuna sharuti ili muweze mkubaliwe kuoa wawili na watatu na wanne, sharuti muwe waadilifu katika kule kuwaoa na kutangamana na kuweza kuwatekelezea haja zao. Sasa Mwenyezi Mungu ameweka wazi wazi, fa in lam taadilu fawahida, ikiwa uadilifu hauwezekani kwenu, basi bakiani na mmoja. Hata huyo mmoja pia ukiwa huwezi kumtimizia haja zake, sheria haimlazimishi mwanamke kuketi na mume ikiwa mume mwenyewe hawezi kuwajibika ipasavyo kwa mkewe. Ni haki yake mwanamke ajitenge na angalie maisha yake, lakini watu husingizia hiko. Na juzi kuna kijana alikuwa akiniuliza, ananiambia kwamba kuna sahaba alikwenda kwa Mtume saa sallam akashtakia umaskini. Mtume akamwambia oa. Alipooa akazidi, akamwambia oa, yani mpaka wake wane. Sasa hiyo pia watu tukuna kama yani, si hadithi ambayo ya kweli kabisa, lakini ni hikaya iko na baadhi ya watu labda kwa kutoelewa ama kutaka kujipumbaza nafsi zao, watu kuwa hiyo kama dalili ya kwamba mtu aowe. Lakini hili ni swali, mimi zaidi hurudi kuwalaumu wanawake wenyewe. Yani mwanamke huwa ajua kwamba huwa atakaye kunioa una mke mwingine, ye mwenyewe akaridhika, halazimishi kuridhika mwenyewe, akaenda akataka kuolewa na mtu ambaye ajua tayari huyu hatakuwa wangu mimi peke yangu, itakuwa kuna na mwendani wangu, lakini akaridhika. Sasa ile hatuwezi kuwalaumu wanaume kwamba nyinyi huwalazimisha hawa. Hakuna mtu amlazimisha mwanamke kwamba lazima uolewe na mtu ambao tayari uko na mke. Ule huwa ni uamuzi wa mwanamke mwenyewe. Yani sidhani kama hutokea, labda ikiwa hutokea pangine mwanamke awe ataka kuolewa namna hiyo kwa kutafuta ile kipengee cha muhalili, ayua nioe siku mbili tatu tutokane nipate kurudia mtalaka wangu. Lakini kwa upande mwingine wanawake wenyewe pia wataka wailaumu katika tatizo hili, na ni kweli ni jambo, usipofanya uadilifu matatizo yatatokea kule. Manake hoja za wapingao mambo ya kuoa mke zaidi ya mmoja ni kwa kuwa huleta ugomvi baina ya ndugu. Haya hutokea kweli, lakini ukiwa uko uadilifu wa kisawasawa ni mambo hata ndugu kwa ndugu, ndugu baba mmoja mama mmoja, pia yale ni mambo ya kawaida hutokea. Lakini ikiwa kuna uadilifu kwa ule mzazi, wale ndugu pia wenyewe hawatokuwa na mivutano ya ziada. Mimi binafsi nina wake wawili. Sasa nimemaliza miaka 25 toka nimeoa wake wawili. Nilioa mmoja, baada ya miaka 10 kaongeza wa pili, alhamdulillah, na niko nao tunaishi maisha ya istiqrar. Yale mambo ya kikawaida hutokea baina wakati na mwingine, ni mambo ya kawaida ya binadamu. Lakini mtu, hata mimi nimeandika katika ukanda wangu mmoja wa mashairi waitwa Ramani ya Maisha ya Ndoa. Ushauri wangu ni kwamba mtu akiwa atatosheka na mke wake mmoja, ni bora abakiwe na mke mmoja.